Siku ya leo unapojumuika nami kutoka kaunti ya Narok, nikiwa katikati mwa jiji hili, tunapozungumzia mada inayofungamana na afisi ya mbunge wa kaunti almaarufu Women Rep. Itakumbuka wazi kwamba afisi hii iliidhinishwa rasmi kikatiba mwaka 2010, ikizingatiwa kwamba afisi hii imekumbana na hisia mseto, wengine wakitaja kama haina manufaa kwao. Na hizi hapa baadhi ya maoni ya wananchi kama walivyojieleza.
Ile kitu nilikuwa ninafikiria kazi ya women rep sana, Ni ku mobilize wasichana.
Na mtazamaji utatuia radhi kwa mkanganyiko ule, lakini tukiwa sawa, naona mwelekezi wangu ataweza kunipa uhakika wa sauti ile na maoni, lakini nafikiri kwamba tukiendelea tukisubiri ile swala ambalo limeweza linafanywa kazi upande wa pili. Kuna hoja ya mwisho ambayo nataka kuweza kuizungumza ambayo ni muhimu sana katika mustakabali huu wetu wa utawala katika kaunti, kwamba kuna tatizo la kaunti ilikuwa na gavana aliyekuwepo. Gavana akafanya kazi yake, labda amemaliza miula yake miwili, labda kuna mwingine alifanya mmoja, alafu baadaye wananchi wakachagua ndivyo sivyo. Lakini kwa sababu moja ama nyingine unakuta kuna miradi ile ambayo kwa sababu haikufanywa na Joel ama na Elijah, daktari naye Julius ataiwacha. Kuna stall project nyingi sana ambazo ziko kule katika kaunti. Sizungumzi tu ati Kisii na Migori, lakini ni mtindo ambao upo katika kaunti kadhaa. Hili tunaweza kulifanyia kazi vipi? Maanake naamini mna baraza ambalo mnakutana la magavana kukaa na kuchanganua. Unakuta mtu anaanzisha pesa ya mradi mwingine ambao una gharama za juu na angechukua chache kumaliza ule ambao ulikuwa umeanzwa na mtangulizi wake. Lakini kumaliza mradi wa mtangulizi wako ni kumheshimisha mtangulizi wako, na wewe mwenyewe hujajenga legacy yako. So hapa mwananchi anaangalia huduma au mwananchi anaangalia huu ulikuwa ni mradi wa Rashidi na huu ni mradi wa Elijah. Tutafanyaje hilo? Maanake ni tatizo kubwa sana katika kaunti zetu. Tukianza na daktari.
Asante sana. Hiyo changamoto iko nafikiria kwa kaunti mingi. Unajua wakati mnapoingia katika uongozi kama serikali mnakuja na priority zenyu. Ni mipango gani mlikuwa mmeahidi wananchi mtaka ambayo mnaenda kutekeleza? Na kama project zenye mmepata zina line na priority zenyu kama serikali, hakuna haja kuziacha. Ni vizuri kumalizia zile. Na pia sisi kama viongozi hatuwezi kuingia kama serikali iliyopita ilifanya makosa, tuendeleze kufanya hiyo makosa. Tunaangalia kwanza hii project ilikuwa na intention gani, kuna value ya pesa, kuna dhamana ya pesa hii project ikimaliziwa, unaona, na intention yake. Unaenda kuangalia miradi zingine, sitaki kuongea zaidi, zilitumika kwa sababu ya kufurahisha watu ama kwa sababu ya kufucha pesa. Na hamwezi kuja kuendelea kuweka project ambayo haiko hapo. Unakuja mnapata project kama tuseme hospitali, dispensaries zimejengwa kila ward, kila sehemu hizo zilijengwa, lakini mita kama 10 kuna another dispensary hapo. Jukumu lenu itakuwa ni kuhakikisha madawa na munainua ile dispensary yenye already iko, ama ni kwenda kuanzisha ama kumalizia ile. So kuna hapo changamoto, kwa sababu mkoja ni madhumuni ya hizo project ambazo zilianzishwa na ziko na dhamana ya pesa, zinasaidiaje mwananchi? Na pili ni priorities zenyu serikali ambayo mmekuja, ambayo mliahidi wananchi ni nini mnaoenda kutekeleza. Lakini kibinafsi mimi na support kwamba kama project ilianzwa na iko na faida kwa mwananchi imaliziwe, lakini haimwezi enda kumaliza project ambayo ilikuwa ni kitega uchumi kwa uongozi mwingine.
Na kama ilikuwa ni kitega uchumi na pesa ya Kenya imepotea, itabaki gofu. Elijah, tuchukulie kuko ni kitega uchumi, tulifanya mradi fulani Rashidi alikuwa alitumia na serikali iliyopita ya kutega uchumi, lakini pesa zile hata kama alizifuja ni pesa ya umma imeweza kupotea. Na Elijah akiingia anasema ile kuko tuiache vile vile. Sasa ile itafanyiwa nini?
You know Rashid, alivyozungumza daktari, Mimi ninastaajabu tena sana. Mwanzo katika zile projects ambazo zimestall, swali nyeti la kuuliza
Acha nitengeze sauti chako kidogo tu kwa dakika moja Elijah, alafu nikupe nafasi uweze kuzungumza katika kuchangia. Tuelekee Bomet, nikirudi itakuwa tumeweza kusawazisha ili achangie hilo swala, maana ni swala muhimu sana.
Mara nyingi tumesikia baadhi ya manaibu gavana wakilalamikia kuhusiana na kutokuwa na uhusiano mwema kati yao na magavana. Je, tatizo liko wapi? Wengi wamekuwa wakisema kwamba hawajaheshimiwa na wameachwa bila majukumu. Je, imefika wakati sasa ambapo labda tuweke kwenye katiba majukumu wazi ya manaibu gavana? Nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Bomet nisikie wanalipi la kusema kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo.
Gavana anapokuwa nje kwa kazi za serikali huwa anamwachia naibu yake ili aendelee vizuri kwa utekelezaji wa kazi ambao huwa inafanywa na naibu gavana. Hasa tukiona kwamba kuna hapo mbeleni tulikuwa tunaonelea kwamba sheria ingekuwa inapuniwa zaidi ili ampatie kazi zaidi, asikuwe tu anamtegemea gavana, asipompatia kazi hatakuwa na jukumu rasmi la kufanya katika gatuzi. Kwa mfano tunapoona katika gatuzi mengi katika taifa letu la Kenya, naibu gavana huwa ampewi jukumu la kufanya katika ofisi ya gavana.
If the governor cannot deliver his functions as the governor, how comes can we see the function of the deputy governor? And I have some only few questions to ask. Who is the deputy governor of Bomet County? If he's there or if she is there, we want to know and we want to see the deputy governor of Bomet. Number two, where is the office of the deputy governor? Iliwekwa wapi? Because we don't see the deputy governor wa Bomet County.
Hapa Bomet angekuwa na wafanyabiashara juu hiyo ofisi ingekuwa ya wafanyabiashara, ama naibu gavana huwa anaandamana, anatangamana na wananchi, lakini tukiona hiyo ofisi ni kama hatuoni maana ya deputy governor juu gavana akiondoka huwa anabaki kwa ofisi, lakini hatujafurahia ama hatujapata faida kwa naibu gavana wa Bomet, hata kukucha kuongeleza wafanyabiashara, hata kuona kwa runinga akiongelesha wananchi.
You find a case whereby the governor and the deputy governor, when they are campaigning, they campaign as one. Once they clinch to power, they start developing some disagreements. So I'm advocating or I'm urging that the constitution at least be amended so that if the governor will be impeached, the counties or the county residents should go for a fresh election. Because if you impeach a governor or if a governor dies, definitely the deputy governor will come and continue with the mess that the governor was doing.
Naam, nafikiri mmeweza kusikia kilio chake Bwana Elijah. Wananchi wameweza kuzungumza, watakujua ofisi iko wapi, nini na kila kitu ndio waweze kufika. Lakini mbali na maoni yale, kwa tunazungumza kuhusiana na yale masuala pia ya waweza kuchangia lile kidogo, alafu baadaye tukaenda kuzungumza kuhusiana na miradi ambayo imekwama, imeachwa kwa sababu ilikuwa ya yaliyoondoka.
Rashid, kitu kimoja lazima kieleweke ni kwamba kisheria huwezi kuanzisha mradi kama huna pesa katika planning. Ni hatia to start a program ambayo haina funding, kwa sababu inafikiriwa kwamba ikiwa umeanza project kufanya lazima iko na pesa. Lakini wakati Mheshimiwa Simba na timu yake tulipoingia kwenye uongozi, unakuta kwamba kuna project nyingi vile daktari alivyozungumzia nyingi, unakuja kuangalia bili ambayo mnadaiwa ni 1.6 billion. Sasa swali ni kwamba je, kwani mlianza project bila pesa? Na kama ni hivyo tayari ni hatia, because doing your work without planning and therefore pesa ni hatia. Lakini pia vile alivyozungumza Daktari Mahiri ni kwamba Lazima uangalie viability. Huwezi kuweka dispensary hapa, ingine next, ingine next, kana kwamba hamna mpango. Sasa serikali ilipoingia ya Mheshimiwa Simba kwa mfano, sasa ilikuwa ni vigumu. Kama sasa ni kulipa 1.6 billion, basi utakuwa na pesa ya maendeleo. Kwa sababu we were getting about 9.8 billion. Alafu utoe wage bill 6.8 billion, utoe pesa ya county assembly 1.1 billion, hata hiyo yenye imebaki basi hata haitoshi kulipa madeni. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kubwa kuweza kufanya hizo project kusudi vile zilivyotakiwa kufanya. Ndio sababu every program katika serikali, ukianza mradi lazima uwe umetenga pesa ni hatie kukamilisha miradi hiyo ama miradi hizo.
Na kukamilisha mradi ule.
Lakini kuna zingine zilikuwa of strategic importance, zile ambazo ni muhimu. Kama sisi daktari, sisi tumefanya Kisii level 5 tunakamilisha, maana ilikuwa imeanzishwa na ule utawala ulioenda, sasa inafanywa. Kuna zile zinafanywa, lakini kuna zingine, Rashid, hata ukijaribu kuona how to even pay ni shida bin shida.
Naam.
Lakini nyingi tumejaribu kufanya, lakini kuna zile pia, na sisi pia lazima tufanye kazi, ujue kuna mahitaji ya mambo mengine hapa, kuna classes, kuna like now we are doing the new project ya headquarters, mambo kama hayo.
Naam. Naam, bila shaka mtazamaji, nasema asante sana kuweza kufuatilia. Mimi naamini umeweza kuelimika sana. Elijah Obebo ambaye ni naibu gavana kutoka kaunti ya Kisii, asante sana kwa muda wako kuja hapa studioni kuweza kuelimisha na kutoa taa kwenye masikio kuhusiana na ile hoja iliyokuwepo kwamba huu wadhifa wa naibu gavana upo tu lakini hauna mashiko. Nafikiri mmeweza kuelimisha. Daktari Joseph Mairi pia vile vile kutoka kaunti ya Migori, shukran sana kuweza kufika na kutuelimisha kwa kina zaidi kuhusiana na wadhifa huu na majukumu yenu nyinyi kama manaibu gavana. Mimi ni kusema asante sana, kila laheri, na nitawaalika wakati mwingine tuangalie masuala mengine ya kaunti zetu 47 mtazamaji. Na pia Joseph, kila laheri, manake kuna jamaa umesema alizungumza, na kama atazungumza leo tunakutakia kila laheri katika kupambana na kupata haki kuweza kusimama. Mtazamaji, asante sana. Manaibu gavana wamezungumza ya msingi, kazi ni kwako kujua majukumu yao, na wakija kule wanahitaji ushirikiano kwa faida ya kaunti.